إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba watu na majini, bali na kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa hikma na malengo makubwa mno. Na Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa wanaofahamu hikma hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ni waumini. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila. Allah subhanahu wa ta'ala sema hatukuziumba mbingu wala hatukuumba ardhi na vilivyomo baina yake kwa ajili ya upuzi na mchezo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ndiyo dhanna na ndiyo fikra ya wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailul lilladhina kafaru minan nar, basi ole wao waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akabaki katika mji wa Makka miaka 13 akiwalingania katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na chochote. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hata yale malengo ambayo kwa ajili yake amemuumba mtu na jini, pia akawatumiliza mitume wake ili wafafanulie kwa watu sababu na hikma hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake amewaumba. يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Akabainisha katika kitabu chake kuwa hakuwaumba majini na watu isipokuwa wampwekeshe yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, asiabudiwe kwa aina yoyote ya ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, asiombwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya sala na saum, ibada ya zaka na hija, kuweka nadhiri na nyinginezo katika ibada mbalimbali, asipelekewe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 13 alingania katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, asishirikishwe na chochote. Kamaliza miaka hiyo akaondoka kwenda Madina kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa Madina, Bado Allah subhanahu wa ta'ala amteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya na kumwambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Bado aamrishwa kujifunza kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala at-tauhid mpaka akiwa katika mji wa Madina. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kulingania katika jambo hili kuanzia mwanzo wa da'wa yake mpaka kuondoka katika huu ulimwengu, aelekeza watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Upande wa pili, ushirikina. Na ushirikina ni kumsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamfanya akawa ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote kile kinachomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Taswiyatu ghairi Allah billah fi shay'in min khasa'is Allah. يقول الله سبحانه وتعالى: الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Ni zake yeye sifa zote njema Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, aliyejalia baina ya mbingu na ardhi kiza na nuru. Kisha wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala wakamsawazisha muumba wa mbingu na ardhi na visipokuwa yeye. Watu wa motoni washirikina watakapoingia ndani ya moto wa Jahannam wakiwa waadhibiwa ndani ya moto, iyadhan billah, watakumbuka lile kosa kubwa lililofanya katika huu ulimwengu, nao ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na waseme tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawikum bi rabbil alamin. Wallahi tulikuwa katika upotofu wa wazi tulipowasawazisha nyinyi tuliowaabudu pasi na Allah, tukawafanya sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wamepeleka aina za ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo muhimu kabisa kwa Muislamu akiwa katika huu ulimwengu ni ajifunze tauhid, amtambue ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye peke yake ndiye anayestahili kupelekewa ibada. Kwa asimuombe isipokuwa Allah, asiswali isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, asifanye aina yoyote ya ibada, asimtegemee isipokuwa Allah peke yake. Akitaka msaada utake kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hili ni jambo muhimu sana kwa kila Muislamu kulifahamu. Kadhalika ni muhimu kwa Muislamu kuitambua shirk, kwa sababu huwezi kujiepusha na ushirikina ikiwa huutambui ushirikina ni kitu gani. Na ndio utakuta da'wa za mitume wote aliowatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kabisa wakikitisha mizizi ya ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wakampokesha na kuwaonya kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Na wallahi hakika tumetumiliza katika kila umma mtume. Mitume wote walingania katika jambo moja, an i'budu Allah, aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, na kuwaonya watu wajiweke mbali na taghut, wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، baada ya utangulizi huu unaogusa umuhimu wa kuifahamu tauhid, kadhalika umuhimu wa kujiepusha na kujiweka mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Fahamuni ibadallah, kuwa kila anayemtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, kila anapoijua tauhid zaidi Muislamu, ndiyo huzidi kuogopa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Imamul Muwahhidin Ibrahim alayhi salatu wassalam, katika dua aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, qala wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ewe Allah, niepushe mimi na watoto wangu kutokamana na kuabudu masanamu. Ibrahim ambaye aliyavunja masanamu kwa mkono wake, akasimama na kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya kulingania katika tauhid mpaka akatupwa ndani ya moto. Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa. Yote ni kwa sababu ya kuitetea tauhid. Juu yake ajiogopea nafsi yake kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ya'manu ala nafsihi ba'da Ibrahim alayhi salatu wassalam, ni nani anayekuwa na amani kutokamana na shirk baada ya maneno haya na dua hii aliyoiomba Ibrahim alayhi salatu wassalam? Nani aweza kuaminisha kuwa hawezi kutumbukia katika shirk ikiwa Imamul Hunafa, Imamul Muwahhidin ajiogopea nafsi yake kutokamana na shirk? Kwa nini hii dhambi ya shirk mitume wa Allah waliiogopa? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala awatumilize mitume wake wote waje kuwalingania watu katika tauhidi na kuwakataza shirk? Ibadallah, shirki ni dhambi iliyo na hatari kubwa kuliko dhambi yoyote. Ndiyo dhambi ya pekee akifa mwanadamu akiwa bado hajatubia na dhambi hii, basi huyo hasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya yule anayemshirikisha, na hii ni ikiwa atakufa na dhambi hii bila ya kutubia. Ama akitubia katika ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala husamehe dhambi yoyote. Ama akifa nayo, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah huenda akamsamehe mja wake akifanya madhambi mengine yasiyokuwa shirki, lakini shirki Allah subhanahu wa ta'ala akifa nayo mwanadamu hamsamehe. Huwa dhambu alwahid, ndiyo dhambi ya pekee inayomharamisha mtu kuingia peponi. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemharamishia mtu huyu kuingia peponi. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ndani ya moto wa Jahannam. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, na madhalimu washirikina hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala hampendelei yoyote katika dhambi ya shirki. Mahma kunta, kile cheo utakachokuwa nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa dhambi ya shirki, Allah subhanahu wa ta'ala la yuhabi ahadan. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja orodha ya mitume wake katika suratul An'am, kisha akatuonya na kusema walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, hawa mitume wangu hawa lau wangenishirikisha mimi, amali zao zote walizozifanya zingalianguka, nisingekubali kutoka kwao hata amali moja. Haya yazungumzwa kuhusu mitume wa Allah, ibadallah. Fakaifa bina nahnu, bal khairu khalqi Allah, mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliye mbali kabisa na shirk. Allah subhanahu wa ta'ala mwambia mtume wake, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, umeletewa wahi ewe Muhammad na mitume wote waliokuwa kabla yako.
La in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukinishirikisha wewe amali zako zote zitaharibika. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika wale waliokula khasara. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mbali kabisa na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo maonyo wanayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha hatari ya dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wakizungumziwa tauhid na shirk, wapo baadhi ya watu wanaokereka wakidhania kuwa kuonywa kutokamana na shirki hawaonywi isipokuwa wale waliotumbukia katika shirk. La wallah, bali Allah subhanahu wa ta'ala kawaonya mitume wake, bali mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa maneno kama haya. Ibadallah, jambo muhimu kabisa kwa Muislamu ni kuwa maadamu yuko katika huu ulimwengu asikae na amani kutokamana na kutumbukia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili litapatikana ikiwa tutaisoma tauhid, tena tuisome bitafsil na kuifahamu kisawasawa, ili tujiepushe na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tumpokeshe Allah katika ibada, na tuisome shirk ili tuijue kisawasawa, tusije tukaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuwa hatujui. Fakam minan nas, wangapi katika watu wamezama katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukaenda ukamwangalia vizuri, hajui wala hatambui kuwa kitendo anachokifanya amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda ikawa walinganizi wa tauhid wako katika sehemu ambayo aweza kuwafikia na kuisoma tauhid. Tuna udhuru gani kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ama tuingie katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Kuna watu kesho mbele ya Allah watakuta mambo hawakuyapigia mahesabu. Ukaishi katika ulimwengu ukijiona uko katika Uislamu, kumbe kuna mambo wayafanya yanaochangua Uislamu wako usijue. Na wale wanaokufundisha tauhid na kukukataza kutokamana na shirk wapagaze kila aina ya majina mabaya, ukawaita mawahabi, ukawaita kwa majina unayotaka wewe. Andaa jawabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Una udhuru gani wakati watu wasomesha tauhid? Huna habari wewe ndugu yangu Muislamu ya lile ambao kwa ajili yake Allah amekuumba. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumeshughulishwa na dunia kutokamana na kuisoma tauhid na dini yetu, tukajishughulisha na kile ambacho Allah ametuumbia kutokamana na kile ambacho kwa ajili yake Allah ametuleta katika huu ulimwengu. Ibadallah, ni jambo zito mno. Kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba mbingu na ardhi, akaniumba mimi na wewe, akaumba majini, akaumba kile alichokiumba katika huu ulimwengu, ili tumtambue ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, tumwabudu, tusimshirikishe na chochote. Wallahu almusta'an.